Tutaendelea kuleta wataalamu wa kada mbalimbali na kuwajengea uwezo. Zaidi ya hapo, kwa kadri uwezo wa serikali utakavyokuwa ukiongezeka, tutaendelea kuangalia maslahi ya waheshimiwa madiwani na watendaji wengine kwenye halmashauri zetu. Kwenye bajeti ya mwaka huu wa fedha, serikali imeridhia waheshimiwa madiwani kuanza kulipwa posho la kila mwezi, na hii itasaidia madiwani sasa kuacha kuhangaika na vile vijifedha vinavyokusanywa kule kujilipa kwenye maposho. Posho yenu tayari imehakikishwa ipo, lakini pia kile ambacho mtakiacha tutataka kikatumike katika kazi za maendeleo na sio vinginevyo. Hata hivyo, ili kuweza kutimiza hayo, tutahitaji sana kupata ushirikiano kutoka kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Na katika hilo ningependa kutumia fursa hii kusema baadhi ya mambo au maeneo ambayo nitatamani sana viongozi wa ALAT watakaochaguliwa pamoja na waheshimiwa madiwani kote nchini kuyapa kipaumbele kwenye miaka 5 ijayo. Kwanza ni kuendeleza kazi za ALAT kama zilivyo kisheria na ALAT ilivyosajiliwa. La kwanza ni kubadilishana.